Lakini pia pole kwa matokeo ambayo yametokea leo. Nini hasa kimepelekea kufeli ama kupoteza katika mchezo huu?
Mimi naamini ni katika mpira hichi kitu ni kitu cha kawaida kwa sababu kutokea. Mimi naamini sisi kusudio letu ni kuwa mabingwa. Ilikuwa kwa mara ya tatu. Binafsi kwangu mimi ilikuwa mara yangu ya tatu kwa sababu ndio ilikuwa nishajiwekea hivyo, yani kwamba kuwa mabingwa. Imetokea katika mchezo wa mpira kuna makosa yametokea, ndio yametugharimu sisi.
Kenya walikuwa bora katika eneo gani?
Hapana, kwa sababu ukiangalia kwenye mpira sisi tuliwazidi, labda ubora wao katika nafasi walizokuwa wanazipata wamezitumia, ndio ubora wao. Lakini naamini kwenye ukiangalia performance sisi tulikuwa tuko bora mwanzo wa mashindano haya mpaka mwisho wa mashindano.
Tarehe 7 mwezi wa 12 kuna mashindano ya Under 17. Timu ya taifa ya Tanzania itasafiri kwenda Uganda. Una kipi cha kuambia wadogo zako na Watanzania kwa ujumla?
Mimi naamini wakienda kupambana, naamini watafuta machozi ya Watanzania. Kinawezekana kwa sababu ukiangalia kwa ukanda huu wenye timu nzuri ni sisi. Kwa hiyo mimi naamini chochote kitatokea na mwalimu wetu tunampongeza kwa sababu ukiangalia kwenye soka da tumebadilika sana. Kwa hiyo kuna kitu kabadilisha katika hii timu. Apewe muda mrefu sana. Naamini patatokea watu wazuri na timu itakuwa nzuri zaidi.